TV3. TV3. Game on.
Simba kinachowaponza hawajakubali mabadiliko.
Exactly. Kabla hawajakuta benchi la ufundi na wachezaji, waanze na ngazi ya uongozi. Nyie mashahidi, leo umesikia anatukana Matola?
Hapana.
Umesikia anatukana kocha mwingine?
Hapana.
Mchezaji?
Hapana.
Walikuwa wanamtukana nani nje? Tunanukuu, hatumtaki Mangungu. Na sio mara ya kwanza. Msimu toka uanze ni mara ya pili mashabiki na wanachama klabu ya Simba wanalalamika. Umeelewa?
Umeelewa?
Tukienda kwenye fact za football leo, kidogo nilikuwa naona mnara wa 4G unaenda kusimama
Tena
kidogo, dakika za jioni benchi la ufundi likasanuka, wakaingiza tu washambuliaji. Nimeshtuka leo katika siku, nimeshtuka kwenye sabu. Ukiacha ile ya Arusha anatoka Mwamnyeto anaingia Nkane, ni sabu ya leo anatoka Fabrice Ngoma. Nikasema mama. Ai. Baadaye nikaona ukuta wa Kimarabonyoka nao unatolewa. Nikasema kweli wamevurugika. Wasipende kujipa credit ambazo hawana. Yaani wenye credit tumetulia.
mnasubiri.
Wajue sisi tulipiga dakika za jioni Namungo ni timu yenye quality. Leo ilikuwa iwachachie bwana. Hey, lakini wasikate tamaa. Ubingwa ni kama marathon. Lakini hakikisha marathon yako viatu unavyokimbilia ni njumu au training shoes. Mchezaji atashuka dimbani akitaka awafurahishe mashabiki, akitaka kwenye msimamo wa ligi wawe sehemu nzuri. Kwa hiyo lazima aiforce akili yake itembee na hivyo vitu vyote viwili. Kwa vyovyote mpinzani wako atacheza na footwork yako, atacheza na mindset yako. Akiweza kuiwini akili yako, ameweza kukamata mchezo. Kwanza nje ya dakika 90 Namungo waliwawini Simba kwa maneno yao. Kocha wao alisema nitaenda kupiga pale pale walipopiga Young Africa.
Waliweza kufungwa nje.
Mentality yao pale lazima ivurugike. Wamemtoa Robertinho kafara tu.
Kwa nini?
Katika michezo 27 anapoteza mchezo mmoja, unakuja kumfukuza kocha. Ni uonevu.
Uonevu tena umefanya kama kuokoa hali ya timu.
Sawa, Robertinho kaondoka, wameshinda.
Hapana, wametoka sare.
Wanabidi wakae chini waulizane, kwa nini Yanga tunavimba? Tulikubali mabadiliko. Na mabadiliko sio porojo tu kwenye benchi la ufundi kukaa dakika 90 mnabwata, sio. Mabadiliko ni kuwa na viongozi wenye skills na hekima.
Na jezi yako mwenyewe Namungo kabisa.
Ya, Namungo ukiangalia nyuma jezi yao kuna haya. Na ukiangalia mimi kimataifa tuliingia mkataba na haya. Kwa hiyo sisi ni ndugu.
Umekuja kumwangalia mtani leo, yaliyotokea yametokea, umeyaona mechi iliyopita na mechi hii. Wengi wanalalamikia viongozi, wachezaji wengine, viongozi wakae pembeni wakisema Robertinho katolewa kama mbuzi wa kafara.
Mimi sio kwanza watani wangu.
Unakana tena.
Mimi sikani, sisi tunapiga mule mule. Walianzisha wakisema sisi sio watani, na kweli sisi sio watani. Timu nyingine ambayo iko katika ligi kuu Simba, nimekuja kushuhudia ikicheza na Namungo, timu yenye quality, timu yenye ukuta wa Yeriko.
Timu yenye ukuta wa Yeriko ni Namungo tena.
Umeona blocking za Erasto Nyoni, Papa Erasto Nyoni. Yule ndo anastahili kuwa ukuta wa Yeriko. Ni man to man, akipanda amepanda, akishuka kashuka. Tuwape credit Namungo. Walishuka wakiwa na waheshimu Simba. Kwenye mpira ukifanya kosa moja utaadhibiwa, na ukiingia kwenye mfumo lazima uchanganyikiwe. Ndio kilichotokea kwa Simba. Kwa wao, just imagine, kwanza nilikuwa leo safarini narudi, nimetoka Tanga, tulikuwa tunapiga story kwenye gari, nikasema leo Simba either draw au wafungwe.
Kilichochanganya hasa ni nini?
Kwa nini? Mentality ya wachezaji kwanza bado haijakuwa sawa. Mitandao ya kijamii inawavuruga pia wachezaji.
Nahisi tatizo ni nini kubwa kwa haya yanayotokea sasa hivi?
Tatizo kubwa kwanza, tulikuwa tunasema sisi mashabiki na wanachama baadhi yetu Tulikuwa tunawaambia viongozi mwenendo wa timu ni mbovu. Ikafika hatua Mangungu na wenzake akawaandaa baadhi ya wanachama, ikawa nakuja uwanjani wanatishia wenzako bakola ili usiseme Simba vibaya wala usiseme kocha vibaya wala viongozi.
Kipi haswa mnachokihitaji ndani ya Simba?
Sisi lengo letu Mangungu na wenzake wajiuzulu.
Kuna tatizo gani haswa hadi ajiuzulu?
Mwenendo wa timu ni mbovu, si unaona wenyewe wameanza
Wengi wanalalamikia kwamba Robertinho katolewa mbuzi wa kafara. Tatizo la wachezaji wanasema.
Robertinho sio tatizo, tatizo ni viongozi. Kama walijua Robertinho anafanya makosa, ilibidi muondoe mapema. Walikuwa wanaambiwa mwenendo wa timu ni mbovu, kocha anakalili kikosi, wao wakaandaa baadhi ya wanachama.
Mangungu akiondoka na hisi Simba itarudi kwenye performance yake.
Itarudi vizuri tu, tena itaishi vizuri bila siasa. Simba sasa hivi inaishi siasa, ndio maana uchaguzi wa Simba aliletwa Manzoki, sio mwanachama, sio mchezaji wa Simba.
Aletwa na nani?
Si ndio Mangungu huyo? Mwisho wa siku kampeni za pona pale wakanini, kufanya sisi kama watoto. Na mwisho wa siku ndio haya.
Unahisi sasa Mangungu anachangia nini timu kufanya vibaya?
Anachaka nini? Yule mamluki ushamjua, chawa yule wa upande wa pili. Yule chawa upande wa pili.
Upande upi tena?
Upande huo wa pili huo.
Upi?
Huo huo.
Wale wachapatano.
Yule ni chawa, yule ni chawa.
Wale wachapatano au?
Hao hao.
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, nipo salama salmini.
Mchezo uliopita mmepoteza. Leo hii sare dhidi ya Namungo hapa dimba la Uhuru. Unahisi tatizo ni nini labda?
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ninachokiona, wachezaji kidogo wameathirika kisaikolojia kwa sababu kutoka kwenye dabi kufungwa goli 5, halafu pia kufukuza kocha. Yani kwa kifupi kwenye benchi la ufundi bado hakujatulia na ndio maana tumepata matokeo haya. Lakini niseme kitu kimoja, tuombe Mungu ili wakae vizuri, mambo yaende vizuri.
Unahisi kwa hiyo kwa leo ni wachezaji kuathirika kisaikolojia? Wengine wanasema kwamba tatizo lipo kwa uongozi. Robertinho katolewa kama mbuzi wa kafara.
Robertinho alikuwa na matatizo yake kama kocha na wameliona hilo na ndio maana ameondoka. Lakini pia uongozi pia ndio maana watu wengi wanasema kwa sababu gani timu ya Simba timu ambayo inacheza mpira wa spidi, lakini leo mpira umekuwa uko slow sana kuanzia tangu mechi ya goli 5. Kwa kifupi kwamba Simba Sports Club ile tuloizoea sio Simba hii inayocheza sasa hivi mpira. Ipo chini sana, inacheza mpira wa chini sana. Unaona kabisa wachezaji kama wana kitu moyoni wanachokitafuta, lakini niseme kitu kikubwa sana, kikubwa sana, shida kubwa ipo kwa uongozi, shida sio kwa wachezaji.
TV3, TV3, Game on.